Asante sana Engineer Barozi. Good afternoon. Naomba na mimi nichanganye lugha kidogo. Engineer Riz Kadri, FIDIC Secretary Africa, Engineer Wissa Mpembe, President of ASET in Tanzania, Engineer Patrick Barozi, Registrar, Engineers Registration Board, Engineer Dr. Agustino Alexander, Head of Department of Water Resources at the University of Dar es Salaam. I think I should also recognize Engineer Professor Bakari Mwinyiwiwa, who is the principal of COET at the University of Dar es Salaam. Others with us include Richard Kimwaga, David Martin, Dr. Richard Kimwaga, David Martin, who have joined us. We also have a few other engineers helping us organize this meeting. Nadhani wengi mmesikia majina yao kutoka kwa Engineer Barozi. Distinguished invited guests, young engineers, and here I would also categorize them in three groups. And let me start with the seniors, professional engineers, graduate engineers, and student engineers. Naona imekaa sawa sawa hiyo. Thank you very much. Kwanza kabisa nimefurahi sana kuwaona mko wengi. The numbers that I thought I would be seeing here is far beyond what my expectations were. Mimi nilidhani tutakuwa na wahandisi washiriki kama 100. Sijahesabu, lakini nadhani wako zaidi ya 100, inawezekana 200. Sina hakika sana, lakini wako zaidi ya 200. Asanteni sana kwa kuitikia mwito wetu, na hasa wakati wa mchana. Wengine mchana wanapenda kupumzika, lakini nafurahi kwamba mmeitikia mwito wetu. Namshukuru Mungu vile vile kwa kutupa nafasi hii. It's a privilege to be here. Some have not been able to join us for some reasons. Some are not around at all in the world. So we should be thankful for that. I would also like to thank the paper presenters. Nadhani Barozi ameshawaelezea vizuri, but the Secretariat ya ERB for organizing this event, and the facilitators who are making this event lively. Let me start by saying that the holy books, naposema holy books hapo labda nitaje viwili, Quran na Biblia. All of those state that you should go out there and multiply. Mungu alitupa amri akasema nendeni mkaongezeke, na kwingine anasema mkaijaze nchi, au sio hivyo? Mbona mnakuwa na mashaka? Mnasema huyu profesa anaongea vitu gani tena? Is that correct or not correct? That is very good. I would like us to be together there. And this is a sustainable model. Hiyo ni model ya sustenance. Unless you multiply and increase, if you operate the other way around, you will eventually disappear. Wanadamu wanaongezeka ili waendelee kuwepo, wanyama wanaongezeka waendelee kuwepo, mimea inaongezeka ili iendelee kuwepo. It also rhymes very well with a Japanese philosophy of quality that says quality management is a belief in survival. If you don't manage quality, then you are going to disappear as well. You will be extinguished. Sasa hiyo model ya sustainability ya kuzaa na kuongezeka cannot be left at that level only. It extends to all aspects of life, engineering too. If we do not multiply, we will eventually die off. And therefore, In order for us to continue surviving, in order for the profession to continue living, in order for the profession not to disappear, to be sustainable, in other words, numbers have not only to multiply, but the quality has to improve. Ndio sababu mko hapa. Young engineers ndio hope yetu. Wazee, kuna wazee hapa. Profesa Munyihewa ni mzee by all standards, hata akikataa, lakini ni mzee. Mimi ni mzee, miaka 60 ndani mzee. Hope yetu ya kwamba hiki ambacho tumefanya kwa miaka 40 labda katika industry in engineering kitakuwa sustained ni kwa sababu kuna wahandisi vijana, na ndio ninyi, na ndio hope yetu. This is the model that we are sustaining in order for, we are propagating in order to sustain engineering. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kutuunga mkono sisi, kuto kutukatisha tamaa kwamba kile ambacho tumefanya kitakuwa endelevu. We therefore, as engineers sisi, or senior engineers, we have a moral obligation to widen the engineering family. But to give birth without nurturing, without mentoring and guiding is also failure in this responsibility. Kama mtoto anavyozaliwa kwenye familia, anakuwa, anafundishwa adabu, anafundishwa maadili, anapewa chakula kizuri, ili baadaye wazazi wakiondoka kizazi kiendelee kuwepo, is also our responsibility. And this event is one such activity to nurture, to mentor young engineers. Kwa hiyo hapa jukumu kubwa la mchana huu ni nitumie lugha rahisi kidogo, kama ambavyo mzazi utamueleza mtoto wako ni kumweleza cha kufanya ili uendelee kuwepo, fanya nini. That is what Engineer Kabi is going to tell us. Practice. Lakini unapofanya uwe na adabu ya namna gani? Ethics. How do you conduct yourself? That is what Engineer Kabi is going to tell us. And then what and how should you behave? That's part of ethics as well. And then the need to work with others. Usifanye kazi mwenyewe, fanya na wengine. Just like unavyoambiwa nyumbani, shirikiana na wenzako. Teamwork. We're also going to hear about that. And then I think there was an aspect of how can you stand on your own? Utajitegemea namna gani? Ili mimi mzazi nikiondoka, tukiondoka sisi wazee, kazi hazipo, bado utaendelea kusimama. And I'm not going to dwell on that, but the presenters are going to lead us into that. Niwape hope, niwape matumaini. I go around and whenever I meet engineers who either recognize me or I recognize them, I always ask them, je, uhandisi unaendeleaje? Uhandisi ni mzuri? Sijawahi kusikia hata mtu mmoja ananiambia hapana profesa, uhandisi ni mbaya. Licha ya vitu watu wanavyosema, mimi sijawahi kupata jibu kwa mtu yeyote kwamba profesa, mimi nilikosea, ningekwenda kwingine. And I'm going to explain why. Engineering is not about making money. Engineering is about saving. And saving by providing solutions to engineering problems facing the society.